Aisee. Sasa hivi bwana, tuko hapa, mimi nilikuwa gari yangu iko chini kule, hawa wanaoshuka Inyala huko ndio da aisee, wenzetu wamepata shida sana, sijui nani mwanangu, chuma imefeli hapo, balaa tupu aisee. Chuma ndio hivi hapo, mnaona zinateketea zinaungua aisee, balaa sana, sio poa. Da aisee, gari zimepiga hapa kama tatu nne hivi, unaona chuma imefeli, imeenda imepiga hii ya Mahmudu, imepiga gari nyingine ya Mount Meru iko pembeni huko, na hizi kama unavyoona zinaungua, chuma inaungua ile pale ya Kizambia, ndio imefeli ile breki, imepiga Imperial hii hapa, ndio hivyo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa taarifa kwa umma kuhusiana na tukio la ajali iliyohusisha magari matatu na kuwaka moto huko maeneo ya Inyala Pipeline mkoani Mbeya. Mnamo Septemba 6 mwaka 2025 majira ya saa 3 kamili asubuhi katika eneo la Inyala Pipeline kata ya Inyala mkoani Mbeya, barabara kuu ya Mbeya Njombe, gari namba AIE 7992 ZM mkwaju AIE 7987 ZM kampuni ya TRH ya nchini Zambia ikiwa imebeba kopa kwenye kontena ikiendeshwa na dereva aitwaye Matias Kafu mwenye umri wa miaka 48 mkazi wa Kitwe, Zambia, iligonga magari matatu na kusababisha uharibifu wa magari hayo. Katika ajali hiyo gari namba AIE 7992 ZM mkwaju AIE 7987 ZM iligonga magari matatu yenye namba CAC 2480 ZM mkwaju BJ 4030 ZM aina ya Howo mali ya kampuni ya Meru Logistic ikiwa imebeba mafuta aina ya petroli ikitokea Dar es Salaam kwenda nchini Zambia ikiendeshwa na Innocent Mwanza mwenye umri wa miaka 54 mkazi wa Lusaka, Zambia, na gari namba T248 BWV mkwaju T941 BYA Scania ambapo tenka ikiwa tupu ikiendeshwa na Amisi Ali mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Chamazi ikitokea Tunduma kuelekea Dar es Salaam na gari T 944 EBJ mkwaju 960 EBJ aina ya Howo mali ya kampuni ya Imperial ikiwa imebeba kopa kwenye kontena ikitokea Tunduma kwenda Dar es Salaam ikiendeshwa na Mario Bakari mwenye umri wa miaka 50 mkazi wa Mbagala jijini Dar es Salaam. Aidha, mara baada ya gari hiyo kugonga magari hayo ilianguka pembezoni mwa barabara na kuwaka moto. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa gari namba AIE 7992 ZM mkwaju AIE 7987 ZM kushindwa kulimudu gari lake katika mteremko mkali na kusababisha ajali hiyo. Katika ajali hiyo hakuna kifo wala majeruhi. Jeshi la Polisi mkoani Mbeya linatoa wito kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani sambamba na kuchukua tahadhari katika mteremko mikali ili kuepuka ajali ambazo zinaweza kusababisha uharibifu wa vyombo vya moto. Imetolewa na Kamanda wa Polisi mkoa wa Mbeya. Grace Kuni, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.